Naweza kuzungumza kidogo ndugu yangu. Mambo vipi bosi?
Safi safi.
Pole sana kwa matokeo.
Asante, asante.
Unadhani baada ya kusawazisha goli na timu yako kupata nguvu, wapi mlifeli mkashindwa kuongeza goli la ushindi na baadaye kufanikiwa kuwatoa Simba?
Mechi tulijitahidi kipindi cha pili kubalance, tumeshambulia, haikuwa bahati yetu mpaka dakika tunaisha matokeo ya 1-1. Lakini wenzangu wamejitahidi, wamepambana kwa hali na mali, ila haikuwa bahati yetu, tuseme tu haikuwa bahati yetu.
Penati, unadhani wachezaji wa Stand kutokana na kuwa kwamba wao wako ligi daraja ya kwanza wanampigia kipa wa ligi kuu ili watia hofu kidogo?
Hamna penalti haina mwenyewe. Tunaona hata kuna Wasimba wamekosa na sisi tumekosa. Kikubwa tuseme tu haikuwa bahati yetu. Tuheshimu hivyo, matokeo yameshakuwa hivyo. Matokeo ni matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna draw na kuna kushinda. Sisi matokeo tumefungwa na penalti haina mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki sasa, mashabiki wenzio wa Stand United ambao walionekana kushangilia tangu mwanzo mpaka mwisho lakini sasa hivi wako down?
Wasikate tamaa, bado waungane, tuwe kitu kimoja. Tuhamie kwenye ligi, tuna mechi nyingine Jumamosi na Geita. Kikubwa tushikamane kufikisha kwenye malengo yetu.
Pole sana.
Asante.